Watoto wa kike wanatakiwa wafundishwe stara hata wanapokuwa wanawake kwa wanawake. Msisitizo wetu mkubwa huwa ni stara wanapokuwa pamoja na nani? Na wanaume. Lakini hatuwafundishi stara wanapokuwa wanawake kwa wanawake. Matokeo yake unaweza ukamkuta binti anakaa uchi mbele ya msichana mwenzie na haoni kwamba hilo ni jambo baya, kwa sababu yule ni msichana mwenzake. Matokeo ya hilo ndo yametengeneza wimbi kubwa la mabinti sasa kuingia katika mahusiano ya jinsia moja. Wasichana wengi mashuleni wanaingia kwenye lesbianism, lakini sosi ni kupenda kukaliana uchi. Mtu anaoga mbele ya msichana mwenzie bila haya. Ibilisi anawachezea, anamuona mwenzie ni mzuri, matokeo yake wanaanzisha mahusiano ya wasichana kwa wasichana. Ipo kesi moja niliwahi kuletewa mwaka juzi. Binti ameshakuwa mkubwa, kila mchumba akija anakataa, kila mchumba akija anakataa, mpaka mama mtu amechanganyikiwa. Akija huyu anasema huyu mfupi, akija huyu huyu mrefu sana, akija huyu mnene, akija huyu mwembamba, akija huyu sio handsome, akija huyu hana hela. Yaani yeye ni mwingi wa kutoa vituko tu, huyu ana hiki, huyu hana kile, mpaka mama akachanganyikiwa, akasema ngoja nitafute msaada sasa. Kaniletea yule binti, nikakaa naye kwangu kama siku 3 hivi, nikaanza kumdodosa. Mwisho ya siku ananiambiaje? Mimi bwana, I'm not attractive to men. I'm not attractive to men. Mi simuoni mwanaume yote kama mzuri, wala simuoni mwanaume yote kama ni ananifaa. Niko very attractive with my fellow women. Kwa yeye watu wazuri kwake ni wanawake wenzie, wanaume kwake yeye hawamvutii kwa lolote. Ndio maana akija huyu, mtu mwenye mfupi, akija huyu, huyu mbona mrefu sana. Kuja kushtuka, kumbe yule binti tayari ameshaingia kwenye mahusiano na wasichana wenzie. Kwa hatamani kuolewa kwa sababu kashazoea mahusiano ya wasichana na wasichana. Shida iko wapi? Imeanzia kwenye stara, kuto kujistiri, kuto kujithamini, kuto uthamini mwanamke wake. Mwisho wake akajikuta anafika mahala asipopatarajia. Kwa hiyo watoto wafundishwe stara ya mtoto wa kike, lakini pia wafundishwe stara ya mtoto wa kiume. Stara itawakinga na mambo mengi sana. Lakini kingine, watoto wafundishwe adabu mbalimbali, adabu za kula, adabu za kunywa, adabu za kuingia na kutoka katika nyumba, adabu za kulala na kuamka, adabu za kuingia na kutoka chooni, adabu za kusalimia, adabu za njia na adabu nyingine mbalimbali. Adabu ndizo zinazomjenga mtoto katika kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Akishafundishwa mtoto adabu na zile adabu akazikamata, ikawa ndiyo sehemu ya maisha yake, basi ni rahisi sana mtoto huyu kuwa na akhlaki njema zenye kumpendeza Allah Subhana wa Ta'ala, na inakuwa ni nyepesi kwa mtoto huyu kuacha mambo ambayo ni maovu na mabaya. Lakini pamoja na kuwafundisha, wasimamiwe, wahimizwe. Umemfundisha, lakini msimamie kuhakikisha kile ulichomfundisha anakifanya. Umemfundisha adabu ya kula, kula pamoja nao ili uone je, wanatekeleza zile adabu. Umemfundisha adabu ya kulala, lakini nenda kamkague mwanao wakati wa kulala ili uone kwamba je, analala kwa kufata adabu. Umemfundisha mtoto adabu za kuingia na kutoka nyumbani. Hebu mtazame wakati anaingia na kutoka nyumbani, anaingia na kutoka na adabu hizo, ili pale ambapo anateleza na kukosea uwe ni mwenye kumkosoa.
Wangapi miongoni mwetu kina mama tunawasimamia watoto wakati wa kulala? Wangapi miongoni mwetu tunaenda kuwaamsha, na wakati wa kuwaamsha tunawakumbusha kusoma dua ya kuamka? Wangapi miongoni mwetu tunakula pamoja na watoto wetu, na wakati wa kula tunawasimamia kutekeleza adabu hizo? Mama na baba mnajifungia, mnakula wenyewe chumbani, watoto nao mnawaacha wale wenyewe. Kwa hiyo huko tena ni oya oya tu tena, kila mmoja anajifanyia yeye mwenyewe anavyoona kuwa ni nini, kuwa ni sawa. Kinyume chake sasa, watoto wanakuwa na akhlaki zisizokuwa nzuri, wanakula na mkono wa kushoto, lakini mama hujui kama mwanao anakula na mkono wa kushoto. Wanamwaga mwaga hovyo chakula, lakini mama hujui kama wanao wanamwaga mwaga hovyo chakula, kwa sababu wewe umewatenga watoto wako na mambo ya muhimu na ya msingi. Watoto hawa wanatakiwa wahimize swala kuanzia miaka 7 pamoja na ibada nyingine, lakini wakifika miaka 10 wanatakiwa waadhibiwe wanapoacha kutekeleza ibada ya swala. Na haya ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7 na wapigeni wasiposwali wanapofikia umri wa miaka 10 na watenganisheni katika malazi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini akifika miaka 10 aanze kuadhibiwa? Kwa sababu sasa anaelekea kwenye balehe. Sasa anakwenda kuwa mukallafu katika sheria. Usipoweka mkazo anakuwa tayari kuswala. Lakini leo tujiulize, kina mama, je, tunawaadhibu watoto wanapoacha swala? Au tunawaadhibu wakivunja vyombo?
Naam.
Au tunawaadhibu wa kutukera? Mtoto chini ya miaka 10 kisheria haruhusiwi kuadhibiwa. Lakini je, hatuwatii vibao mabinti zetu na vijana wetu wa miaka 3 wakituudhi?
Tunawapiga, tunawapiga.
Hatuwapigi? Tunawaonea.
Naam.
Kwa sababu pale kisheria haruhusiwi kuchapwa. Anatakiwa aelekezwe kwa maneno yaliyokuwa mazuri na kwa upole, kwa sababu bado yeye ni mtoto, ni wa kucheza naye huyo.
Mazuri.
Sasa mtu wa kucheza naye unamtia ngumi tena? Mtu wa kucheza naye unamfinya? Mtu wa kucheza naye unamtia konzi? Hapana. Muda huo bado mtoto anatakiwa acheze cheze na abembelezwe bembelezwe ili aweze kuona kile kitu ni kitu kizuri. Lakini wanapofika miaka 10 sasa, huyu anaanza kukua. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza mambo mawili: kuwachapa na kuwatenganisha katika malazi. Kwa nini tunawatenganisha watoto katika malazi katika umri huu? Watoto hawa sasa wanaanza kukua, wanaelekea katika bale, wanaanza kujua mambo yanayohusu uke na mambo yanayohusu uume. Usipokuwa makini, hasa watoto hawa ambao tunaishi nao ndani ya majumba alafu sio ndugu, unaweza ukakuta watoto ndani ya nyumba yako washaingia kwenye mahusiano hali ya kuwa wewe mzazi huna habari.
Taarifa. Naam.
Kwa hiyo wakifika miaka 10, watoto wa kike na wa kiume wasilale kitanda kimoja. Wakifika miaka 10, watoto wa kike kwa wa kike pia wasilale kitanda kimoja. Wakifika miaka 10, watoto wa kiume kwa wa kiume wasilale kitanda kimoja. Kwa nini hata wa kiume kwa wa kiume? Kwa nini hata wa kike kwa wa kike? Wakati Mtume anasema karne nyingi zimepita, lakini madhara tunayaona leo. Leo hii si ajabu kukuta watoto wa baba na mama mmoja wa kiume wameshaingia kwenye liwati.
Naam.
Leo hii sio ajabu kukuta watoto wa nyumba moja wa kike wameingia kwenye kusagana. Leo hii sio ajabu watoto wa kike na wa kiume wa nyumba moja kuingia kwenye uzinifu. Nakumbuka kipindi cha corona iliwahi kutokea kesi moja mbaya sana ambayo ilisemwa sana katika mtandao. Watoto wawili watatu wa nyumba moja, kaka na dada zake wawili walipeana mimba. Yaani kaka kawapa mimba dada zake wawili. Yaani mama anakuja kushtuka binti yake wa form 2 mjamzito na binti yake wa form 5 mjamzito. Anawabana mimba ya nani? Ya kaka. Yanaanzia wapi hayo? Watoto wamepewa uhuru wa kupitiliza, lakini wanakaa kwa pamoja, wanaangalia television, mambo ambayo sio mazuri. Mwisho wake wanaamua kujaribu wenyewe kwa wenyewe. Unajikuta umeingia kwenye mtihani mzito. Mama sasa anaomba ushauri, ni watoe hiyo mimba au nifanyaje? Ndio wameshapewa mimba na kaka yao, ndugu wa baba na mama mmoja. Hebu jipata picha, ndo limekukuta wewe. Yaani huo mtihani unautoboaje yani? Unatoboaje yani kwenye mtihani mkubwa wa namna hiyo? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona huko akatuambia tuwatenganishe watoto katika malazi wanapofikia miaka 10 ili kuepusha vitu vya namna hii visije vikatokea. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunapoona umuhimu wa kuwa na vile vitanda vya double decker. Mwingine kalala chini, mwingine kalala wapi? Kalala juu. Wasilale pamoja wakagusana gusana. Ibilisi akaingia kati, wakajikuta wanakwenda mahala wasipo patarajia. Lakini hapa vile vile tunajifunza kuwa na tabia ya kuwakagua watoto. Sio wewe ukishaingia chumbani kwako kulala ndiyo umelala mpaka asubuhi. Yanayojiri ndani ya nyumba usiku ufanye nini? Huyajui. Jenga utamaduni wa kuwa unavamia vyumbani kwa watoto wako. Huyu kalala chini, huyu kalala juu, muda wa kulala. Unakwenda usiku nakuta huyu kamfata mwenzie. Watoto wanapovunja ungo, msiwapeleke kwa watu wengine kuelekezwa. Waelekezeni nyinyi wenyewe. Huko mnakowapeleka hamjui wanaambiwa nini, hamjui wanaelekezwa nini, hamjui walichoambiwa ni sawa ama sio sawa. Usione haya, usione aibu. Aibu ya nini na yule mwanao? Eti mimi nitamwambiaje sasa? Nitamwambiaje sasa? Umemzaa mwenyewe, ushindwe kumwambia? Mimi kiukweli namshukuru sana mama yangu, na always namuombea kwa Allah Subhana wa Ta'ala ampe maisha mazuri mno huko aliko katika maisha ya barzakh, na akamjalie pepo ya daraja la juu kabisa. Mimi mama yangu hakuwahi kunitafutia mwalimu wa kunifundisha kitu. Mwalimu alikuwa ni yeye mwenyewe. Nimekuwa kanikalisha chini mwenyewe, kanielekeza mwenyewe kila kitu. Maneno aliyoniambia wakati huo yako kichwani kwangu mpaka leo. Nini maana ya kukua? Na yalinijenga na kunifanya kuishi kwa tahadhari katika maisha yangu yote mpaka ninaolewa, baada ya yeye mwenyewe kuniambia nini maana ya kukua. Lakini mtoto unampeleka kwa shangazi, unampeleka kwa jirani, unampeleka sijui kwa rafiki yako. Huyo rafiki yako unajua kama anakutakia mema wewe? Moyo wake unaujua vizuri. Unajuaje atakachomfundisha mtoto wako? Ndio mwisho wake mtoto anapotoshwa, na yale aliyopotoshwa anayafanyia kazi, alafu unakuja kupata matokeo, tena matokeo yaliyokuwa mabaya.